Risala kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, leo tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwako na msafara wako ulioambatana nao. Sisi wanaparokia wa Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa kwa pamoja tunakukaribisha kwenye parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na majukumu makubwa ya kitume ulionayo, umeweza kutenga muda wako siku hii maalum na kufika parokiani kwetu ili kutoa na kuendelea kutuimarisha kiroho na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa watoto wetu. Asante sana mpendwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa ilitangazwa kuwa parokia na kuzinduliwa rasmi tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2017. Na wewe mwenyewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tangu wakati huo parokia imeongozwa na Father Peter Mtunga ambaye ni paroko wa parokia yetu, na wakati huo wakili paroko Padre Stefan Joseph ambaye alijiunga nasi tangu mwezi wa 8 mwaka jana, na wao ni Wasalesian wa shirika la Mtakatifu Yohane Bosco. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu kwa sasa ina jumla ya vigango vinne ambavyo ni kigango cha Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa, kigango cha Familia Takatifu Mapinduzi, kigango cha Mtakatifu Matias Mtume Mtumba, na kilichokukua kigango cha Mtakatifu Ambrose Iyumbu ambacho sasa ni parokia teule ya Mtakatifu Ambrose Iyumbu. Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 55, waamini takribani 1842 na makatekista 8. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika kipindi chote hiki tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa mapadre mbalimbali, hasa Wasalesiani wa shirika la Don Bosco na majesuiti wa jumuiya ya Peter Claver wa hapa Ihumwa kwa huduma mbalimbali za kiroho hapa parokiani kwetu. Aidha, parokia yetu ina mashirika mbalimbali ya kitawa ambayo ni majesuiti wa jumuiya ya Peter Claver, shirika la masista wa Mtakatifu Maria Malkia wa Afrika, shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu wa Bukoba, masista wa shirika la Ursula Mtakatifu Francisco na sista wa wito pekee wa Mtakatifu Paulo Mtume wa Mataifa. Watawa hawa wote wamekuwa msaada mkubwa kwenye parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina vyama vya kitume vya rika mbalimbali ambavyo ni UWAKA, WAWATA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu.
Vyama vya hiari ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki Katoliki na kwaya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024 sakramenti mbalimbali zimetolewa hapa parokiani kwetu kama ifuatavyo. Ndoa zilifungwa 26, ubatizo watoto 120, ubatizo wa katekumeni 11, Ekaristi Takatifu 55, kipaimara 90. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa furaha kubwa tunapenda kufahamisha mafanikio ya parokia yetu ifuatavyo. Ongezeko la waamini katika parokia yetu kutoka 1842 hadi 1973. Ujenzi wa kanisa la kiparokia unaoendelea na kwa sasa tupo kwenye hatua ya ukamilishaji wa boma. Ongezeko la ubatizo wa watoto wadogo pamoja na wakatekumeni. Ongezeko la majitoleo kwa baadhi ya waamini katika ujenzi wa kanisa letu la kiparokia. Tunatoa shukrani kwa waamini wote na kamati ya ujenzi kwa usimamizi wao. Kipekee zaidi kwa shukrani kwa fundi wetu anayeendelea vizuri na ujenzi huo, hasa kwa kazi yake nzuri na uvumilivu wake. Tumefanikiwa kununua kiwanja kilichopo mbele ya kanisa letu chenye ukubwa wa square mita 589. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mbele ya kanisa hili la kiparokia linalojengwa, kiwanja hicho kinapatikana kwa mbele ya kanisa letu. Tumefanikiwa kukamilisha jengo la kanisa la kigango cha Familia Takatifu Mapinduzi katika hatua ya upauaji pamoja na kuweka grey, bado finishing, na kwa sasa waamini wanasali ndani ya kanisa hilo. Baba, tunakushukuru sana katika hilo, hasa kwa msaada wako wa bati kwa jengo hilo. Na mwisho, tunaendelea vizuri na marejesho ya mkopo ambao tulichukua kutoka benki yetu ya Mkombozi. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunazo changamoto zifuatazo. Mwamko mdogo kwa baadhi ya waamini, hasa kutothamini masakramenti, hususan sakramenti ya ndoa takatifu, kwa kuendelea kuishi katika uchumba sugu. Baadhi ya waamini uchangiaji wao ni hafifu sana kwenye maendeleo ya kanisa. Mwamko mdogo kwa baadhi ya waamini katika kujiunga na vyama vya kitume. Baadhi ya jumuiya zetu kutothamini benki yetu ya Mkombozi na kuwa wagumu kidogo kufungua akaunti katika benki hiyo. Na mwisho wa changamoto ni mahudhurio hafifu ya kusali jumuiya na kanisani, watu wakikimbia majitoleo katika ujenzi wa kanisa na upanuzi wa maeneo katika vigango vyetu. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapohitimisha risala hii, tunapenda kumshukuru Baba Paroko, Wakili Paroko, mapadre, Masista pamoja na makatekista wote wanaohudumia hapa parokiani kwetu. Hakika wamekuwa kielelezo chema kwa malezi ya kiroho hapa parokiani kwetu. Tunashukuru sana kwa upendo wao unaotuonyesha kwa kuja kututembelea kila mwaka, kutuimarisha kiimani na kutushauri. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFMK, tunakutakia heri na baraka tele na afya njema katika utume wako. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu.